Serikali wilayani Chato mkoani Geita imewataka viongozi wa vijiji na kata kuwa wabunifu katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kwenye maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wawekezaji kuchangia miradi ya maendeleo kwa umma badala ya kutegemea fedha kutoka serikalini pekee. Mkuu wa wilaya Chato Mhandisi Deusdedit Katwale amesema hayo wakati akipokea na kukabidhi msaada wa madawati 100 yaliyotolewa na kampuni ya Rubondo Asilia kwenye shule ya msingi Muganza, huku akiwataka wadau wengine wa maendeleo kuiga mfano huo.
Ndani ya wilaya yetu bado tunazo changamoto za kumalizia maboma ya zahanati, tunazo changamoto kumalizia maboma ya madarasa, kwa bado tunahitaji wadau wajitokeze kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa. Lakini baadhi ya shule pia bado tuna changamoto ya madawati. Kwa niombe mkurugenzi pamoja na timu yake kuwasiliana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba changamoto ya madawati katika wilaya yetu inakwisha na tunahamia katika changamoto za zahanati, maboma ya madarasa ili kwamba nayo tuweze kukamilisha. Ifikapo 2025 tusiwe na changamoto tena ya madarasa, changamoto tena ya zahanati au changamoto ya madawati.
Akizungumzia sababu za kampuni hiyo kuguswa na changamoto ya uhaba wa madawati kwenye shule hiyo, kaimu meneja wa kampuni ya Rubondo Asilia Samueli Nyeite amesema msaada huo unalenga kurudisha kwa jamii sehemu ya faida waliopata kutokana na uwekezaji wao ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Rubondo.
Kwa hivyo mimi nipende kuishukuru kampuni yangu pendwa ya Asilia Lodges and Camps kwa kufanikisha hili zoezi. Leo tumekabidhi madawati 100 kwa shule ya msingi ya Muganza ambayo kiukweli yatawasaidia sana, na amesikia mwalimu mkuu amesema sasa changamoto ya madawati imetatuliwa. Kwetu sisi kama kampuni ya Asilia ni faraja kwetu uliweza kulitatua hilo. Kwa hivyo mimi nipende kuishukuru kampuni yangu mara ya pili na kusema kwamba tutazidi kuisaidia jamii kadri tutakavyoweza.
Wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba tunapotoa hivi vifaa, madawati na nini hiki, tunaomba tu shule, mwalimu mkuu, wanafunzi na kamati ya shule waweze kuyalinda haya madawati ili yaweze kudumu, ili yaweze kusaidia wanafunzi wengine wanaokuja. Huo ndio wito wangu.
Kwa upande wake, ofisa uhusiano wa ujirani mwema kutoka hifadhi ya kisiwa cha Rubondo Grayson Chegere amesema kutatuliwa kwa changamoto ya madawati kwenye shule hiyo ni matunda ya tamasha la Chato Utalii Festival ambalo lilikusanya wadau mbalimbali ili kuchangia madawati kwenye shule za msingi na sekondari.
Kama unavyokumbuka, tulikuwa na tukio kubwa la Chato Utalii Festival. Tukio hili limeleta matokeo makubwa katika hifadhi yetu ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, kwani tumepata ongezeko kubwa la wageni kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia tumetambulisha hifadhi zetu ndani na nje ya nchi. Lakini pia kama ilivyokuwa lengo ni kwa ajili ya kusaidia shughuli za miundombinu katika shule zetu za wilaya ya Chato. Basi kwa kufanya tukio lile tumeweza kutatua baadhi ya changamoto hasa za madawati katika shule zetu za wilaya ya Chato.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.